Okay, so nataka to go back to protests.
Kwangu.
Kwa protest inasemekana Gachagua anafaa kuwa charged for funding the protests. So wacha tuanze na mtu alitengeneza soundtrack ya protest. So una feel kama ukisikia kitu kama hiyo, have you ever connected Gachagua na protest? Wacha tuanze na ulikuwa ulienda any protest wewe last year?
Not really. Hiyo time nilikuwa chuo and unfortunately hiyo siku I was going to class.
Okay. Yeah.
But saa unajua, yeah, 25th June.
Gani hiyo sasa 25th? Okay, 'cause kulikuwa na 18th, 20th, 25th. I think after 27th sasa ndio violence ikaanza.
20, I think, yeah, 25th sasa ndio nilijua ni noma juu I'm supposed to be in class, kuna vitu nafaa kupresent. Then rodi imefungwa cause unajua tunatoka Thika Road tunaenda Tao.
Yes.
So hata hatukufika, tulifika Kasa tukaambia hatuwezi songa mbele.
Yeah.
So sa I think that time ndo nikajua like shit has hit the fan basically.
Yeah. Yes. Yes.
But in the venye ulikuwa unasema kuhusu the funding, it really doesn't matter who's funding. Whatever we are doing, it is legally allowed to protest. Na kusema kenye what you deserve as when it comes to rights and what not. So whether he did it or not, there's nothing wrong with it.
Okay. Dash.
I think kuweka Gachagua in the center piece ni kutafuta kitu ya kublame ndio waweze kufanya kujustify why they reacted the way they reacted during the protests. Na feel ni kama Gachagua has nothing to do with the protests. Na at that time Gachagua was actually an agent of state. He was the deputy president hiyo time.
Yes.
So kama wanasema alifund the protests, basically wanasema the state funded the violence.
They're saying au reasoning wakati alikuwa anataka Ruto atoke akuwe president. So ukiwa deputy. Alikuwa anataka, si tulikuwa tunasema kufa dereva kufa makanga, but hao walikuwa wanasema tulikuwa tunasema kufa dereva baki makanga. So
So Gachagua kuplantiwa hapo ilikuwa tu walikuwa wanatafuta kitu ya mtu wa kublame, and he's the easiest to blame. Just, I mean, look at how he talks, look at how he moves. Ni rahisi kumpin na anything, unaona? So it's easy to call him the dog that is barking the loudest kwa sababu that's exactly what he does, unaona? The same Gachagua mwenye alikuwa useful in 2022, right now not so useful, unaona?
Yes, yeah.
Yet walisema this is the man who's fit enough. President mwenyewe alimpick akasema this is the man who's fit enough over Kindiki to be my number two. Hakuona hiyo time huyu jamaa anataka kumtoa kwa power hiyo time. Hakuona he's too greedy hiyo time. Haku choose, because when you are choosing, you're choosing people ukiangalia hizi vitu, of course.
Yeah.
Kama wewe ni ama unless mimi naread kitu wrong. But kama unachagua namba 2 wako utakuja uangalie, sitaki mtu mwenye ataanza kufanya vitu zake underhand senye niko hapa hivi. Angeona hizo vitu mapema. So au kuja kutuambia Gachagua funded the violence, in short wanatuambia the state funded the violence.
Yes.
That's what they are telling me, even when I interpret, kwa sababu Gachagua was an agent of the state, so you're telling us you funded the violence. Now explain yourselves. Unaona?
Okay.
Because at the end of the day, yetu ilikuwa a majimaji-ish kind of rebellion. Kumbuka ni water bottle, flag na simu. Majimaji.
Okay. Yeah, Nick. Gachagua. Mtu wa mlima.
Honestly na feel yeah, whether alifund or not, mi sijui ka alifund na hiyo ndio word on the street ama hiyo ndio theory.
So nauliza, 'cause nyinyi as BBC, wasa wa BBC.
My tough one.
Unajua inakaa mlichotewa, so unajua nataka nijue.
Yeah.
Tuko na
First of all, sijapata do yote kutoka home guys.
Mlikuwa kwa front line.
Hiyo time tulikuwa streets bado sija get do yake. But umse hadi nilikuwa hadi tunaongea na Dash the other day. Kama ni ukweli kuna hizo ni receipts, umse alifund maguys. Hakufund maguys for the benefit of Gen Zs walitokea protest.
Yes. Yes.
Gen Z na Gen Z zote wenye walitokea protest. Yeye alikuwa na do for his own interests. Maybe ndio Ruto atoke akue preso. That's it. Haikuwa about us kama ni kweli alifund. Na pia ka alifund, so hiyo ni theory 1. Theory 2 ilikuwa hii kitu ilikuwa so absurd design.
Yes.
Wasome kam na water bottle, handkerchief na maji, na wanaweza makarau wako na guns juu wasa walikuwa wanatokea wengi, so there had to be a way yeah ku disintegrate stuff yote. So the only way was ku plant in goons.
Yeah.
Juu ukianza sasa kuangalia hizi protests from like 25th, 27th and stuff, unaanza kuona ala wale buddies ulikuwa na wacheki ya wako juu one of exactly yeah.
I think 27th. Baddies walikuwa on 25th.
Juu one of the things hadi tukishoot, the easiest way kujua Uko safe na uko na menje yako na uko place whatever, angalia tu your surroundings. Ukiona buddies unajua, ah, hapa kuna wasiri hapa.
Yes.
Ukiona uoni buddies na uko na una shoot, una realize wa hapa naweza ibiwa hadi menje and stuff, kuna magoons hapa hivi. So whether ndio alibring na aka bring in goons and stuff like that, ilikuwa working for the state so that kukuwe na justification ya mbona makara wanaweza tumia force ndio wasi Gen Z waambie msikamu, wasi waingizie rather, unacheki?
Yeah.
So either or, whether alikuwa na alinini ni for his own interest ama the other theory ni for the interest of the state and stuff. So it doesn't matter juu pia vile protest ilianza 18th, wase walitokea bila kufundiwa, bila akukuwa hadi na theory ya funding.
Yes.
Nakumbuka protest like this new wave, this new model of protest haikuanza June 18th, ilianzanga Feb and femicide ilianzanga hapo.
Yeah.
So the same guys wenye mi nilishooting and femicide, ukiangalia tu hizo files, the only different thing ni hizo placards ziko na different messaging, but unaangalia wasee, umse alikuwa hapa, umse ako hapa, umse alikuwa hapa, ubadi pia ako June. So ni the same guys wenye walikam and femicide ndio walikam stuff and femicide hawakufundiwa.
Hiyo ndo footage DCI wako nayo.
Manze, wako na footage and femicide bana, manze.
Yeah.
Manze, wako na footage. So hiyo ndio, it doesn't matter wase walikuwa watokee na wase walikuwa washafunguka akili. Yeah, na unajua wase walifunguka akili through their blunders, vitu wamekuwa wakipromise, vitu wamekuwa wakisema, then wase, I mean, they can only blame themselves, unajua?
Yes.
Yeah.
Yeah. Yeah.
I think cause ilikuwa again my first ever protest ambayo niliturn up, nilianza kuenda.
Yeah.
And hiyo time vile Dash anasema alikuwa correspondent for Sema Ukweli, yeye ndiye, cause sisi vile tulikuwa tumeagree ni yeye at least ana support hiyo side, alafu mi na run the corporate side ya studio yetu.
Yes.
But nilijipata nikiamua hii kitu pia inanihusu. So let's start from there for me answering your question kama Gachagua alifund. Kama niliweza ku restructure timetable yetu ya kudeal na corporate clients, nikaamua Tuesdays and Thursdays I will not allocate those 2 days for corporate clients.
Yes.
So ni ku close out those 2 days. No corporate clients. Those 2 days I am going to the streets to document this revolution. Na hiyo ilianza na 18th. So niambie how Gachagua alifund the entire protest kama mimi kama Mark Denver nili change timetable ya kampuni, nikaset aside Tuesday na Thursday kudocument protests. So whether he did it for his own self-centered reasons, na politicians sadly and the state have always shown us system yao ni goons.
Yes.
So mimi pia nikiingia, like the first couple of days nakumbuka nikitumia juice, unajua mimi hakuwa, sema ukweli, hakuwa anatarajia nipige picha. So niliwatumia picha. The first thing Boni aliniambia, "Bro, uko na woga, you are shooting too far from the action. Karibia bro, kwani unaogopa?"
Team Courage.
So hata nikiangalia work yangu as time progressed, I got closer and closer to the action. And why I started so far away, because premonition yangu ni protests, ukienda ni magoons, so menjezi yako itaenda.
Yes.
Mimi nakumbuka kamera yangu ya kwanza ever yenye niling'ang'ana, uncle yangu alinipea, nikaipeleka kwa fundi, nikaundisha autofocus. Ilikuwa 2014 pale Talanta Stadium kwenye iko, tulilalishwa chini na wase wako na mapanga,
Kachukuliwa.
kamera ikaenda. Akili yangu inaniambia kwenye sasa umeenda na hii kamera ni kwenye hawa wasee sasa wako kama mbogi na mbogi za kila
Ni kubaya.
Wanapiga tizi hapo.
mtaa. So unaona, alafu naangalia work yangu as time progressed, cause nikiangalia picha zenye ziliexhibitiwa zangu, niliona vile I was so close to the action, like siaminingi ni mimi. Hata wasee wangu mabeshte wangu wa high school wakati walicheki picha yangu walikuwa, "Ah, Huyu ni yule Mark Denver alikuwa mawoga woga mingi. So kusema kuglorify umse that alifund protests, I think it's an insult to Kenyans. It's a very big insult.
Yes.
Yeah, hiyo umetutukana bana.
Hakuna mtu anafaa atokezee aseme ati umse ati alifund hizi protest. Kaa unaamini hiyo kitu, we amini kivyako huko, but mi kile najua kwa roho yangu, sijaiona place nilifeed off energy ya wasee na emotion zao na vile walikuwa wana feel against atrocities zilikuwa zina happen kwao constitutionally, na wasee walikuwa na execute their constitutional right na roho moja. So if Gachagua funded, no.
Okay, and
I mean, wase walikuwa wanatoka job kukam protest alafu wanarudi tena job. Gachagua alifundao aje?
yeah. So pia swali itakuwa so apart from your funding protest, wanataka kumcharge for incitement, yes? Na ni incitement juu alisema if the elections are rigged, katanuka. And whatever he said has been said before. Kuna watu wamekuwa wakishare footage ya Kihika, ule madha, akisema the same thing in 2022 akiwa on Uhuru. Uhuru kifanya hivi katanuka. But sasa another way to look at history yote ni kuna wase wawili, kuna Oscar Sudi na pia kuna ubuda anaitwa nani, Cherargei, wako on record on video wakisema that if the numbers don't add up tutazijaza. So if that is on public record, is there any justification ya kucharge Gachagua na incitement?
Wajicharge pia wao.
Kuna reason.
Wacheki, like kuna vitu zingine hii gava ina do mpaka unashindwa like mna nikaa tunashindana ni inakuwa ni unpopularity contest ina happen ile they come up with ways of how do we make ourselves more unpopular the next day.
Unajua, unajiuliza, you have all this power, you have access to so much legal counsel, kwani hamtumii hii information yote mkona?
Yeah.
Like you have all the brilliant minds, I presume, in Kenya at the back of your hand, like a phone call away.
Yes.
You can get advice for so many things that you are executing.
Yeah.
Kwani ama ni sisi ama ni mimi na overthink,
Hata mi hujiulizaga the same thing, like ama advisors, 'cause ama advisors budget yao ilikuwa ti 1.12 billion.
eh?
Swali ni, are they only there to advise about the economy ama should they also advise about the politics? And the politics is hii kitu Uhuru alihandle vizuri kabisa, just log off. Najua most of the criticism iko online. Just log off, wenda do job yako alafu rudi. Shai notice kile kitu mpaka hata siuambiwa on an individual level, never tell people your plans, zifanye. Kila siku kutuambia, oh, Nairobi River, utakuwa ukikunywa maji ya Nairobi River. Hatutaki kunywa maji ya Nairobi River. Wewe ushaikaaga chini ukasema, what if I could drink that water? Hakuna mtu ashai. So this is a bullshit project. We come up na tupatie maji clean kwa hao mpaka tukue, mpaka by the time una clean Nairobi River tuko like, oh shit, pia hii ni clean.
Exactly.
Na check it. So I don't know. Yeah. But shukran kwa.